Mbona tumekuona katika furaha za mechi hii ya leo mpaka na mixer kupanda farasi hapa kuweka kumbukumbu kubwa siku hii ya leo. Hii inaashiria nini mapema yote?
Naashiria ushindi huo wa Yanga.
Kwa hiyo furaha yako ukasema leo nataka nifanye mambo yote ni furaha.
Nipate na kumbukumbu.
Umejisikiaje kwanza ulipopanda farasi?
Najisikia raha kwanza nimetoka Iringa.
We.
Natoka Iringa hii sasa. Nimekuja kuangalia watani, nimetoka Iringa kuja kuangalia mechi.
Umetoka Iringa sasa hivi ama?
Lazima niweke kumbukumbu.
Kwa umesema mimi siwezi kuacha ili dabi lipite hivi hivi bila kulishuhudia.
Haiwezekani. Yaani hapo nimemwomba Mungu nifike salama, niangalie mechi nirudi salama.
Ndio. Kwa hiyo umetumia muda gani kutumia safari yako mpaka kufika hapa?
Tunatumia kama tulikuwa tunapumzika pumzika tu kwa sababu tumetoka saa 3 ya usiku kule nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo tukija sehemu tunakaa kwa sababu tukifika mapema tutakuwa tumepoteza muda. Kwa hiyo tulikuwa tunachelewa tu kukaa njiani. Lakini ni sehemu, ni muda wa masaa 8 tumeshafika.
Mmejipangaje sasa na mechi hii ya leo? Na tunakumbuka dabi, tukicheza dabi la Simba na Yanga inakuwa ni mechi ngumu kidogo. Wewe
Mechi ngumu ndio maana tumefika. Mbona zingine hatufiki? Ni mechi ngumu, lakini sasa kwa sisi si tu jamani, kuliko tulitokea msiba Afrika Kusini, leo ni siku ya mazishi.
Kwa hiyo ule msiba wa Afrika Kusini msiba gani?
Leo wa Simba kutoka Afrika Kusini. Leo ndo mazishi yake kwa Mkapa.
Mnakuja
Kwa Mkapa.
umesema kwamba mechi ngumu ndo mnatokea, mechi nyingine hamtokei. Unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba hivi, yani kinachochangia kwa sababu ni utani. Lakini hii kama timu nyingine tu ya kawaida, lakini kwa sababu ni watani. Sio kwamba unapinzani sana, ila sasa unachangia utani.
Kwa hiyo
Sio kwamba inatisha sana timu ya kawaida, lakini utani ndio unasababisha yao yote haya. Kwa sababu ni watani. Lakini mechi ya kawaida, yani ya kawaida.
ndio.
Yani hao ni Namungo, bora Namungo wazuri.
Kwa hiyo mnapocheza leo na Simba mnaona kama mnacheza na nani?
Namungo. Namungo, yani Mtibwa. Mechi za kawaida tu. Wameshinda kwao sare. Hapo ndo wameshinda.
Kwa kawaida sana basi tu.
Hapo ndo wameshinda sana sare, wameshinda.
Kwa unawaambia nini watani wako siku hii ya leo?
2 tu bila basi wakapumzike.
Wamesema kwamba Mayele amemtafutia dawa yao.
Sasa kwanza, kwani magoli ya Yanga yote amfunga Mayele? Magoli ya Yanga, Saido ana goli, ana magoli, Feitoto ana magoli. Kwani magoli anaye Mayele tu? Je, akifa Mayele Yanga imekufa? Hamna, inaendelea. Makombe hayo mara 27 Yanga amechukua na Mayele.
Kwa unakumbushia yeye.
Mara 27 sio na Mayele. Hiyo ni Yanga.
Wasisahau.
Kwa hiyo sija akajisahau kwa sababu amesema tumechukua mfululizo. Wewe mara 27 miaka, maana ni miaka 27. Miaka 27 wewe ungali wapi? Hapo hapo unaangalia.
Bwana, asante sana.
Nashukuru.